Asanteni watu wa Mombasa kuja, jipigieni makofi tafadhali. Thank you very much. Haijalishi kama umekosa pesa ya kununulia demu wako Valentine, welcome. Okay? Haijalishi nyumba yako inavuja mpaka ukikaa nyumba in drums pam pam pam, welcome. Okay? Lakini jambo la muhimu ningependa kuambia, Mombasa ni mahali kwa vituko. True story, kama uamini, ngoja upate mama wa Kiswahili bwanake anatoka Saudia. Semeni Saudia. Very good. Mama bwanake akitoka Saudia, watu hawalali. Mama anaenda kwenye watu kama hawa kufanya introduction. Semeni introduction. Haya. Kina mama hai. Nasahau kitu, vidole ni hivi. Kina mama hai. Kina mama hai. Nashukuru Mungu, mashallah, bwanangu amekuja, yuko hapa. Anaitwa Hamza Babadi, afanya kazi na mtambo kuhesabu mabawa ya ndege Ulaya. Mpigieni makofi. Haya, sasa mama huyo huyo ngoja afanye introduction kwa bwanake anauza maji ya mkokoteni. Kina mama hai. Kina mama hai. Nashukuru Mungu leo nakuja na Nauliza swali. Sasa nini? Si ni madharau? Si ni madharau? Haya, ngojea mama na vishindo. Ametafuta kazi Mombasa, majirani amemsengenya, sasa ameamua kwenda wapi? Huko huko Saudia. Watanikoma mwaka huu. Nitasafiri, wallahi nitasafiri, nikija na nyumba kama hile. Sasa akaambiwa, mama, lakini unajua ukienda kwa VCT mama mpaka upimwe. Sikatai, nitapima sasa hivi. Mama akaenda kweli kupima VCT. Daktari na yeye, daktari nakuja na Saudia, nataka unipime, maana yake watu wasema oh, Fatuma hawezi nipime. Daktari akamuuliza, mama maolewa? Alhamdulillah, niko na bwana watoto watatu na namheshimu. Toka niolewe miaka 10 sijawahi kwenda nje ya ndoa yangu. Wallahi nakwambia, sijawahi hata siku moja. Okay. Kwa hivyo bado na kama siku moja ni wiki iliyopita Jumaa ndo nilikuwa naye. Hiyo tokezea. Na nimefanya research kama daktari Kokoro, true story ha? Nikagundua kuna tofauti ya abiria wa Nairobi na abiria wa Mombasa. Nairobi hata awe shosho wa miaka 140 yuko Kencom anangojea basi, anaangalia hii gari ni ya wapi, akiona 46 ni ya Githurai, anapanda pu na gari naenda, hakuna kuweka jam. Haya, njoo Kisauni hapa umkute nyanya Rukia yuko stage amesimama kama forklift iliyoharibika, yuko hivi. Gari kuja, oya, Kingorani, Kingorani, Kingorani. Bibi waenda? Naenda mjukuu wangu. Haya. Na siku zote kina nyanya wa Kingorani huwa hawaingii gari kwanza mpaka asalimie kila abiria. Baba kawa, salamu alaikum. Jumaa, jambo baba. Atasalimia. Then sasa nyanya anaanza kupanda gari, anaanza kutoa masharti. Kondakta pole pole, nyanyako maguu mabovu. Ndo kwa huku baba, ndo kwa huku. Kondakta ankuja. Shika hapa kwenye paja lenu. Akishikwa hapa, toba toba, ngoja ngoja. Ndo kwa huku. Kondakta atakwenda hivi, akaenda hivi. Nyanya kaa hapa, siwezi kaa dereva mabangi huyu. Ah, basi kaa hapa karibu na kondakta, pako moto nitakaje? Nyanya basi kaa kule nyuma, kuna mabampu kurusha na pressure. Utakaa wapi nyanya? Utakaa wapi? Shwari. Utakaa wapi? Now, ladies and gentlemen, ningependa kuwapatia kitu kimoja kwa wale wanaume wenzangu tafadhali, ambao wanatafuta mabibi original. Si ndio? Tuliambiwa mke mwema anatoka wapi? Kwa Mungu eh? Kidogo hapo na tashwishi. Mke mzuri unaweza kumjua kupitia kubeba handbag yake. Utajua huyu madam ni wife mzuri. Fata. Naomba tafadhali madam, save na hiyo. Ni save tu na hiyo. Tafadhali please eh? Asante sana madam. Valentine nitakuleta tomato instead ya. Very good. So, ukitaka kujua msichana mrembo, Hii ni kwa wanaume wanatafuta mabibi original. Hii design iko mara tatu kubebwa. Ukiona dem ameweka handbag hivi, alafu anatembea kama komba mwiko aliyepoteza network, achana naye. Don't bother yourself. Achana na hiyo mtu kabisa. Ukiona demu amechukua handbag hii, ameshikilia hapa hivi, eh? Alafu yoenda kilialia kama mwizi, huyo mtu achana naye. Si ajabu na pressure na pumu pamoja kuleta tabu nyumbani. But ukiona demu hii ameshikilia hivi, naomba tafadhali, huyu demu anataka Karo, sawa eh? Wakati akitembea mwiteni kwa sauti, "Hello Karo," sawa eh? Please to behave kama yeye. Haya, sasa Karo ukiona demu kama huyu, handbag iko mkono huu na viatu viko hivi, okay, anatembea, mwiteni Karo. "Hi guys, I'll call you later, okay?" Poa. Huyo demu fuata, chukua hiyo mtu haraka. Thank you, thank you, thank you, thank you, ladies and gentlemen. Asante sana. Watu wangu wa Mombasa, mko poa, si ndio? Mko fresh, si ndio? Sasa yangu ni mafupi sana. Watu waliokuja leo Mombasa wakawa kijua kwamba Mombasa sasa ni safi, iko clean zaidi, si ndio? Simeona Kibarani kumesafishwa. Mnaona Mombasa vile nyumba zimbarange, si ndio? Tafadhali kwa wale wageni ambao wanakuja kutoka Kisumu, Embu, Murang'a, Kericho, Kiambu, tuko na sheria mpya. Ukija na SGR ama umekuja na basi au umekuja na ndege, please mtavua viatu Changamwe pale. Are we together? Viatu vitulio wapi? Changamwe. Halafu wale mademu wanaokuja hapa Mombasa kutoka Nairobi, wakishuka kwenye basi wakisikia wanabadilisha mwendo, wanaanza kutembea hivyo. Please, ukisikia huitu wewe, ni conductor anaita dogs, dogs, dogs. Don't panic. Are we together? Very good. Mombasa hapa ni raha tupu. Mama akiwa ni pam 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 pam, mtoto pia ni vile vile. Chunga sana maneno ya mtoto. Mombasa kuna maagenti wanaogopa kwenda kufuata kodi kwa nyumba za Waswahili wetu. Mama akija anadaiwa kodi, utasikia Fatuma, mtoto wa miaka 9, Fatuma eh. Haya, agent atakuja. Akija mwanangu pambana naye eh. Haya. Mtoto anaachwa hapo. Agent anakuja na vishindo, anakuta mtoto wa miaka 9 anacheza pale kasichana. Ah, toto, habari yako? Utaziweza. Mamako yuko wapi? Mbona ulizi baba? Wewe mtoto. Wewe unajua hii nyumba nitaifunga hii. Nimekuja kufunga nyumba. Ah, kwenda zako. Skuli zenyewe ufungwa na zikafunguliwa utakuja kwa nyumba. Funga kama funga. Funga kama mtoto wa miaka 9 utamweza wewe? Ha? Wezi. Ni juzi tu hapo ulisikia kulikuwa na story za huduma namba. Si mnakumbuka story eh? Hawa jamaa huduma namba walijua hawajui. Manake mama alichukua watoto wake, wajukuu na kila kitu. Vaga vaga vaga. Wewe mwenye huduma namba, salamu alaikum. Ha, nakuja. Huyu ni wangu, huyu ni wangu, huyu ni mjomba wangu, huyu ni shangazi yangu. Ha, nipatie huduma mara moja niondoke. Ah, mama pole pole. Pole pole mama. Huyu mtoto ni wako huyu. Yupi? Huyu ni wako huyu. Kwani wa simiti huyu? Ni wa simiti? Hebu nipe huduma mara moja. So ile form ina maswali pale. Ile form iko na maswali. Ah, okay, sasa nakusikia mama, nakusikia. So hii form mama iko na maswali hapa, ningeomba unijibu. Ah, sema haraka haraka manake nitakwenda uza viazi. Haya. Mama, hapa kuna swali nauliza. Je, uko na shamba? Na kama uko na shamba, je, unapenda ukulima? Na kama unapenda ukulima, aina gani? Mama akasema, sasa swali langu mimi la mtoto. Ambalo leo mtoto pumbavu sana. Pesa yenyewe kununua pencil hana huyo, atapata wapi shamba? Una haya? Inakuwa tatizo tena kubwa sana. Na sisi nafikiri watu wa Mombasa kuna mahali tumerogwa. Tukubalianeni kwa roho safi na leo tupate mganga nani? Unaweza kwenda dukani kwa mzee Swale. Semeni mzee Swale. Tafadhali. Umeenda kwa mzee Swale. Ah, mzee salamu alaikum. Wa alaikum salam baba, atakaje? Ah, nipatie unga mfuko miwili ya sima, nipatie sukari kilo 2, nipatie sabuni ya kufulia, nipatie dawa ya mswaki, nipatie na kila kitu. Mzee apige hesabu.
Itakuwa pesa ngapi? Itakuwa shilingi 875. Oh, 875. Unaingia mfukoni unampa 1000. 1000 tana. Sina change baba, angalia hapo kwa jirani hapo mbele hapo. Hawezi tafuta change. 870 130 pia hana, hataki. Hiyo story imeisha. Kotini pale. Kotini pale kuna kesi inazungumzwa. Kina mama mkwenda pale, mtoto wao Saidi ameshikwa na misokoto ya bangi. So kotini pale. Na kotini kuna sheria zake. Tafadhali imeandikwa, yani hawataki kelele pale. So sikia. So mama mkwenda pale, anasikia ndio huyu anshikwa, ndio huyu antoka, ndio huyu. Kotini hapo. Wakishamuona tu pale kotini, mama achukua simu. Alo Abdalla. Shaletwa ndio huyu hapa. Mama akashikwa na polisi fasta fasta. Ndani. Akatolewa pale ndani. Alipotolewa kesi ikaendelea. Wa pili naye akachukua simu, sasa ampigia Modi. Mamako pia anshikwa yuko huko, mama pia akashikwa ndani. Aliposhikwa kuta ndani, huyu alibakia nyuma naye pia naye ya Rabbi stara. Atalala wapi huyu haki ya Mungu? Amina, angalia Saida na Farida wanshikwa, njoni huku ndani pia naye ndani. After kesi kuisha, wote hawa wako ndani. Wapigieni makofi tafadhali hawa jamaa zenu. Ningesema mengi lakini kwa sababu muda wangu kidogo ni mfupi, ningewapatia kisa cha Nyarukia. Nyanyarukia alipewa pesa ile mpya. Hii noti mpya 1000. Nyanya shika, sina haja nayo, sitaki. Kaeni nayo kwa nini? Hii 1000 ya sasa si kama zamani. Ile zamani ilikuwa ya kaka, hii mpya ukipewa 1000 kabla ujitumie shabaki shilingi 70. Je, ukitumia itakuwa ngapi? Baba. Asanteni sana watu wangu.